Tupo Taifa kwenye kilele cha siku ya mwananchi, na kama unavyoona tupo na bidada amependeza na uzi wake hapa kama kawaida. Dada, mambo inakuwaje?
Poa. Safi.
Wewe ni shabiki wa Yanga toka kitambo au ni kwa sababu sasa hivi bana Yanga wana jezi kali?
Kitambo sana, kitambo sana.
Kitambo sana. Umeanza kushabikia Yanga kipindi mwaka gani?
Tangu kipindi cha miaka 2000 ya mwanzoni mwanzoni na 3 na 4 huko.
Okay.
Thank you.
Yanga bana leo wanaenda kwenye msimu wao wa 4 wa siku kilele cha mwananchi. Umeonekana mapema kabisa, umekuja, vibe ni kubwa kama unavyoona. Ni kitu gani kimekufurahisha au kumependa kifanyike kwa siku ya leo ambacho kimekufanya uje kwenye kilele hiki cha leo?
Kiukweli kikubwa sana ni kuona wachezaji wangu wapya ambao wamesajiliwa msimu huu. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho kimenivutia mimi kufika hapa.
Mchezaji gani ambaye unatamani kumuona ambaye amesajiliwa una vibe la kutosha?
Kiukweli Azizi Ki.
Kwa nini Azizi Ki? Kila mtu Azizi Ki. Kwa nini Azizi Ki?
Kwa sababu kiukweli ni mchezaji ambaye kwanza amechukua tuzo ya mchezaji bora katika ligi ya nyumbani kwao ya Ivory Coast. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho kimeniinfluence kuona katika ligi yetu ya ndani atafanya nini msimu huu.
Na Lomalisa vipi kwa upande wa Lomalisa?
Naye pia ni mchezaji mzuri, lakini alinishawishi zaidi kati ya wawili ni Azizi Ki.
Wanasema jezi nyeusi akivaa mtoto mzuri kama wewe, kiukweli jezi zenu ni kali. Hii kwa unaona ni kweli au ni maneno maneno?
Jezi zote ni kali, kila mtu ana mapenzi yake. Ila mimi kwa leo nimeamua nitenge hii, siku nyingine nitatenga rangi nyingine maana nazo mbili.
Zote unazo?
Yes.
Okay, asante sana. Ina noma mwanangu.
Asante.
Okay, moja kwa mashabiki wenzako wa Yanga ambao bado hawajatokea wako majumbani sasa hivi unawaambia nini kuhusiana na kilele cha mwananchi?
Nachoweza kuambia ambao wako nyumbani wajitokeze, muda ndio huu, mambo ni mengi, burudani zote ziko hapa. Tuje tujumuike pamoja na timu yetu.
Haina noma, asante sana sister. Bana, kama unavyoona tuko na nilivyokuambia tuko Taifa ambapo leo tupo na mashabiki mbalimbali wa Yanga. Kama hivi unavyoona bidada ipo na vijana, lakini pia tunaona vibe wanatukataa, lakini haina noma kwa sababu kila mtu anahitaji kufahamu, anahitaji kujua kile ambacho anakiona. Hapa tunavyoona ni rangi ya njano na kijani, uzi mkali, GSM kama kaa, yani kazi imetara dad, kazi iko vizuri sana. Tunamwona bi mkubwa hapa. Dada, mambo inakuwaje?
Safi za leo. Kama kawaida.
Leo bwana, kilele cha wiki ya mwananchi, umeipokeleaje kilele?
Yaani nina furaha kama zote. Ulijuaje?
Okay, leo kuna wachezaji wapya wamesajiliwa na Yanga na wanaenda kutambulishwa kwa mara ya kwanza. Mchezaji gani ambaye unatamani kweli leo kumuona?
Kwa kweli, kwa bahati mbaya sijajua majina yao. Kwa bahati mbaya.
Azizi Ki, Lomalisa, wote.
Yaani mimi kwa ufupi wote wote na
Au sio? Haina no. Naona kuna bidada mwingine hapa, bi mkubwa mmoja amepiga uzi wa mweusi. Mmoja kati ya uzi mtamu sana ambao mashabiki wa Yanga uzi kwako unazungumziaje uzi wenu mpya?
wa gharama. Yani uzi huo yani hakuna tena, huu ndio uzi. Hakuna mwingine yani, sisi ndio Yanga.
Ndugu zenu mpaka sasa hivi hawajatambulisha jezi na bado siku.
Sasa hivi jezi hawana, jezi ziko kwenye maji zimeloa. Jezi zao zimeloa, ziko kwenye maji.
Okay, mchezaji gani ambaye unatamani umuone kwa mara ya kwanza?
Napenda nimuone kwanza Morrison, Azizi Ki ndani ya Kambona.
Kambore, Lomalisa.
Lomalisa yani Joyce nampenda kabisa.
Wanasema na jina la kike bana.
Haya majungu tu upande wa pili. Haya.
Haina noma mwanangu, kama ninavyokuambia leo bana, vibe ni kubwa. Naona kuna bi mkubwa hapa. Njoo njoo murika. Dada yupo na vijana jamani, wananchi hawataki kuzungumza. Jamani njoo tuzungumze, hamtaki kuonekana. Dada mambo.
Poa.
Kama kawa.
Fresh.
Wewe mbona hujapiga uzi wako? Jezi ni kali, jezi ni kali, jezi zote tatu ni kali. Mwe kama ulikuwa na maoni gani kuhusiana na jezi za Yanga?
Kiukweli jezi ni kali. Yeah.
Na tunaona vibe ni kubwa, mashabiki ni wengi, wanajitokeza kwa wingi kabisa kusherehekea kilele cha wiki ya mwananchi.
Kali.
Wewe kama shabiki wa Yanga, kitu gani kimekufurahisha kuja leo kutazama?
Mi sio ni kitu tu, ni kawaida yangu.
Ni kawaida yako. Kwa hiyo ni
Ni shabiki wa Yanga. Ehe, kwa hiyo kama shabiki wa Yanga, hiyo basi ni jadi yangu kufanya hivyo.
misimu mingine ambayo kimekuwa kifanyika kilele cha mwananchi, ushawahi kutokea hata siku moja?
Sana.
Na unaona leo kutakuwa kuna tofauti gani na misimu mingine?
Mi naona mapokezi ndo yale yale. Mapokezi ndo yale yale.
Haina dada noma, asante sana. Naona kuna warembo hapo watatu, watoto peace kali. Hem, tazama hizo peace kali hapo. Tazama dada, mambo.
Poa.
Inakuwaje? Wadada mmependeza jamani.
Asante.
Njano kijani.
Wewe piga
Hem, piga kwanza kelele kwa Yanga.
wewe.
Nani mnamkubali leo kwenye
Maele Faisal Toto.
Azizi Ki kuhusiana na Azizi Ki?
Kama kawa yani. Kama kawaida tuna mind kama ina Azizi Ki.
Au sio?
Kama kawaida.
Mnategemea kuona kuna performance ya Mario, lakini pia kuna performance ya mmejiandaje?
Mario tunaipenda kama nini? Kama unavyotuona.
Yule jamaa anasemekana anapendwa sana na watoto wa kike. Nyewe mmejiandaje kwa performance ya Mario?
Hivyo hivyo unavyotuona, tumejiandaa kama kawaida.
Au sio?
Haina noma, endeleeni. Kama unavyoona wadada ni wazuri, wamependeza. Tunaona hapo wengine tuko bi mkubwa na madogo janja. Mambo inakuwaje?
Poa. Salama.
Wewe shabiki wa Yanga au umevalishwa jezi tu na bi mkubwa?
Shabiki yangu.
Shabiki wa Yanga. Unaitwa nani?
Nasim.
Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Nathan.
Nasim. Nye Nathan. Mmekuja kumtazama nani ambaye mmetaka muone leo?
Mayele.
Mayele. Wewe?
Fei.
Faisal Salum. Unamkubali? Ungekuwa mcheza mpira ungekuwa unacheza namba ngapi?
10.
Namba 10. Unamjua Azizi KI? Leo Azizi KI analetwa, utaenda kuona mabara yake, au sio? Haina noma. Kwamba kuna watoto, kuna wamama, kuna wababa, kuna wakaka. Tazama ile vibe lote. Yaani hao wote ni mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africa.